Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo limeripotiwa pia na kamati juu ya ubambikizaji wa wananchi kesi wanaoishi kando kando ya hifadhi, manyanyaso ambao wanayoyapata, kupigwa, kuonewa na hadi kuuawa. Kama vizuri sana ya watu ambao walipigwa, wakauawa, wakateswa, wakanyang'anywa mifugo yao, na ushahidi wangu ukaprove ndani ya bunge kwamba ulikuwa ni sahihi. Waziri Mkuu alitoa maagizo 12 juu ya kuzuia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa misingi ya utawala bora na sheria za nchi, baadhi ya watumishi wetu wa hifadhi. Kamati inaenda inanukuu kwamba hata mahakama nayo sasa imechoshwa na tabia ya wahifadhi wanaowanyanyasa wananchi. Na nukuu ile kamati imenukuu kule nyuma hukumu iliyotolewa na jaji wa Mahakama Kuu Kamazima Idi Kafanabo, ambaye alipokuwa na hukumu kesi na kumwachilia huru Richard Changei Ng'ombe. Inasema mahakama haiwezi kufumbia macho jambo hili linaloonekana kuzoeleka kujirudia na kutofuata maadili ya kazi kunakofanywa na maafisa wengi wa uhifadhi na wengine katika haki jinai, hasa katika ukamataji wa watuhumiwa na uchukuaji wa vielelezo. Mahakama nayo imechoshwa na watumishi wanaofanya manyanyaso haya. Sasa kamati inasema pia haijaelezwa kama kuna uchunguzi wote uliofanywa na wizara juu ya mambo haya. Kamati inasema hakuna hatua zozote zilizochukuliwa hadi sasa juu ya watu ambao wamekuwa wakionea wananchi. Mheshimiwa Spika, kitendo cha Wizara ya Maliasili na Utalii kukaa kimya, Waziri Mkuu ametoa maagizo yake yakapuuzwa. Wewe umeniagiza mimi nilete ushahidi, hakuna kilichotekelezwa. Kamati mpaka sasa hivi inaripoti hakuna kilichofanyika. Sasa kwa sababu wote tumedharauliwa, ninaomba kulishauri bunge lifanye yafuatayo. Moja, waheshimiwa wabunge tumuombe waheshimiwa wabunge, naomba leo tutoe fundisho. Tuitake serikali kupitia waziri mkuu kuwafukuza kazi watumishi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kuanzia waziri mpaka mfagizi wa ofisi. La pili, bunge liunde kamati ya kuchunguza mambo haya, kwa sababu waheshimiwa wabunge, hatuwezi kuendelea kuona wananchi wanafanyiwa haya wanaoendelea kufanyiwa sasa hivi. Lazima tufike mwisho, tuchukue hatua, kamati ya bunge iundwe, tuende tukachunguze maeneo yote ya uhifadhi na kwenda kubaini mambo haya ambayo wananchi wetu wamekuwa wakifanyiwa. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kusambaa kwa mimea vamizi maeneo ya hifadhi. Jambo hili nimeona kwenye ukisoma hotuba ya waziri anazungumzia heka ambazo zimeshughulikiwa mwaka huu kwa maana ya kung'oa hayo magugu vamizi ni hekta 3776.57. Mheshimiwa Spika, hii ni hekta hizo 3700 ni hekta ndogo sana ukilinganisha na uvamizi wa mimea vamizi katika hifadhi zetu. Hifadhi zetu zote zimevamiwa na Mheshimiwa Spika, uvamizi huu ni mkubwa. Tutabeba mabunduki yote, lakini hifadhi zetu zitateketea kwa sababu wanyama hawana malisho, wanyama watakosa maji, wanyama watakimbia mbuga zetu na kuja kwenye makazi ya watu, lakini na hata kwenda kwenye hifadhi za nchi zingine.
Kengele.
KM Online TV.